Kilimo ni ndio uti wa mgongo kama inavyosema kwa nchi yetu, lakini uchumi wa buluu nao ni muhimu kwa sababu tuna bahari, tuna maziwa, lakini tuna mito. Sasa katika kupitia nyaraka, sheria na maandiko tofauti tumegundua kwamba nchi yetu ina sheria za kutosha katika kuangalia kwamba sekta hizi mbili zinafanya kazi vizuri na zinachangia uchumi wa nchi. Lakini tukija sasa upande wa kulinda haki za binadamu, ambacho ndo tunaangalia haswa kwamba pamoja na kwamba hizi sekta ni muhimu na zinafanya kazi, lakini zisiwe na madhara yoyote kwa binadamu, kwa maana ya haki za binadamu. Sasa tulichogundua mpaka sasa hivi ni kwamba sheria zipo kulinda haki za binadamu, kulinda madhara kwa watu, tumia neno hilo. Ukienda kwenye kilimo kuna mpaka jinsi gani mbolea itumike bila kukuwa na madhara, mbegu gani itumike kutokuwa na madhara. Lakini kuhusu ardhi, kwa mfano kama ardhi itachukuliwa, basi mtu ardhi yake imechukuliwa kama ni kwa kilimo, basi alipwe fidia. Kwa sheria ipo. Na kwenye uchumi wa buluu kama nilivyosema, hasa kwa Zanzibar kuna sera tayari ya uchumi wa buluu na inafanya kazi. Inaangalia mambo ya mafuta chini ya bahari, lakini uvuvi na vitu vingine, na kilimo cha mwani hasa ambacho ndo kinafanyika sasa hivi Zanzibar, na kuna sera nzuri na sheria nzuri.